Karibu.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Mimi kwa majina naitwa Martin Sule, natokea Mbeya.
Ndio.
Mimi niliumwa na UTI sugu kwa miaka 10.
Ulikuwa unasumbuliwa na UTI miaka 10.
Mwaka jana nilifuatilia makongamano na kutumia maji ya upako na mafuta ya upako, nimepona.
Ndio. Sasa hivi ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi Martin?
Nimefurahi.
Unawaambia nini wengine ambao wamekuja na kesi zao leo mbele ya madhabahu na wengine wako kwenye TV pale wanafuatilia? Nini unawaambia ili wapokee leo?
Waamini tu.
Waamini tu.
Ushuhuda wa pili.
Ndio.
Nilikuwa na mafarakano katika ndoa yangu.
Ulikuwa na mafarakano?
Nilikuwa sina mawasiliano na mke wangu kwa mwezi mzima.
Mwezi mzima?
Lakini baada ya kuchana kesi Jumapili iliyopita, amenitafuta leo, anataka kurudi nyumbani.
Ndio. Anataka kurudi. Kesi imeisha.
Kesi imeisha.
Pigie Yesu makofi. Watu wa Mungu, makofi yawe juu zaidi kwa Yesu. Sema na mimi kesi inaishia hapa leo. Ongeza sauti. Amen. Martin, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Amen. Martin Sule from Mbeya is here glorifying God. He said he was having a case of suffering from UTI almost 10 years. And again, he had a conflict with his wife for almost a month. And the wife went away from his home. But last year, he came to this altar and connected himself to the altar and the services. Behold, he was free from UTI. And again, he said on last Sunday, he connected himself to the service of a raising case. And behold, as we are speaking, his wife called him and said she wants to come back to her home. And now he's glorifying God for that. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu makofi. Karibu.
Kwa jina naitwa Mgwasi Manama kutoka Iramba, Singida.
Unaitwa Mgwasi Manama?
Mgwasi Manama Shimba kutoka Iramba, Singida.
Ndio.
Mimi kwanza kabisa nimwombe msamaha mtumishi wa kanisa hili.
Umuombe msamaha mtumishi wa Mungu.
Kwani nilikuwa nikimsema vibaya sana.
Ulikuwa unamsema vibaya?
Vibaya sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa na tatizo la kusumbuliwa na kichwa. Kichwa kilikuwa kikiuma upande mmoja, yani ni sehemu ndogo tu kwa ndani. Kinauma kama vile na kidonda ndani.
Kichwa kinauma kama una kidonda ndani.
Yaani ni sehemu ndogo tu kwa ndani, kikianza kuuma mpaka nalia na uzee wangu huu.
Ulikuwa unalia?
Kabisa kabisa.
Na wakati huo mtumishi wa Mungu unamsema vibaya.
Ni zaidi ya miaka 4 sasa. Mke wangu akinishauri kwamba wewe hebu twende kwa Mwamposa. Nikamwambia bwana, mimi siwezi kwenda kwa Mwamposa, huyo ni mvuta bangi tu, ina maana anawakusanya watu wa vijiweni ndio wanaanza kuwahudumia. Kichwa hiki niende huko nitapoteza muda bure.
Ulikuwa unamuona kama mvuta bangi?
Kabisa kabisa yani.
Kwa nini ulikuwa unaona hivyo? Ulikuwa umesikia kwa watu wakimsema vibaya ama ni wewe mwenyewe uliamua?
Yaani kipindi kile wakati namsema hivyo, ina maana maumivu ya kichwa niliona bora niende kwa waganga wa kienyeji ili niwahi kupona. Kumbe nilikuwa najichelewesha.
Ulikuwa unaona bora uende kwa waganga kienyeji?
Kabisa kabisa yani.
Sasa uliwahi sikia Bwana Ngwasi, uliwahi sikia mtumishi wa Mungu kwamba anafanya hivi, anaponya watu na hivi? Uliwahi sikia?
Ndio, sababu mke wangu ni muda mwingi sana anafuatilia kwa marafiki zake na ananishauri kwamba hebu twende kwa Mwamposa kichwa chako kitapona. Lakini sasa baada ya kuona maumivu makali sana siku ya Jumatano, mke wangu akanishauri kwamba wewe hebu twende usikate tamaa. Nikamwambia sasa mke wangu tutatoa wapi nauli na kipindi kigumu hiki? Akasema tuuze ng'ombe kwa bei ya hasara ili
Sasa mlikuwa mnataka muende wapi? Mwende wapi kwa Mwamposa?
Mimi nilikuwa nawashauri
Muje Dar es Salaam ama?
Ndio, yeye alisema kwamba tuje kwa Mwamposa Dar es Salaam. Nikamwambia mbona nauli hatuna? Akasema tuuze tu ng'ombe kwa bei ya hasara, mimi naamini utaenda kupona.
Ndio.
Tumekuja hapa siku ya Alhamisi.
Ukaamua kuamini, ukakubaliana na mke wako mkaja.
Ndio, nikaamua.
kuamini, tukamuita mnunuzi wa ng'ombe hapo nyumbani, akanunua tu bei yoyote ambayo alitaka yeye.
Ndio. Ndio.
Hapa tulikuja siku ya Alhamisi. Tulipofika tu hapa tulipofika siku ya Alhamisi tulifikisha kule kuna kambi moja kule ambako wanakaa watu wa mikoani.
Ndio.
Siku ya Ijumaa, Jumamosi mtume alipoingia tu hapa,
Ndio, kwenye kongamano.
machozi mengi sana alinitoka kwa huzuni, yani sikuamini.
Wakati mtume tu anaingia madhabahuni
Kila aliloliongea yani nililia kabisa, na kichwa, maumivu ya kichwa sikuyaona tena mpaka sasa.
mpaka leo.
Nikaamini kumbe mke wangu alikuwa anaongea ukweli.
Brother, ulivyofika ulipokelewa kwenye ile meza ya mapokezi ya watu wa mkoani. Ulipokelewa pale.
Ndiyo.
Sasa wakati unaingia ibadani, mtume anaingia alikukuta hapa siku ya Jumamosi.
Ndiyo.
Sasa baada ya mtume kuingia, nini kilifanyika kwenye mwili wako? Nini kilifanyika?
Yaani sikusikia tena maumivu ya kichwa ambayo yalikuwa yakiuma hapa kama vile nagongelewa msumari, mpaka sasa nipo mzima kabisa.
Wakati huo mtume anafundisha, unasema machozi yalikuwa yanafanyaje?
Ndiyo. Yaani machozi yalikuwa yakinibubujika kwa huzuni mno kabisa, yani siamini kabisa, yani
Kwa huzuni. Huamini kama leo ungepona.
kabisa. Na sasa na furaha, yani niliishi maisha ya huzuni zaidi ya miaka 4, hata kazi zangu sikuzitamani kabisa yani.
Lakini ni siku hiyo hiyo.
Ni siku hiyo hiyo nikapona, na sasa na furaha kuliko kipindi ambacho nilikuwa nikiishi.
Yes. Pigie Yesu Kristo makofi. Sasa hivi Ngwasi, unamwamini mtumishi wa Mungu? Unamwamini?
Kwa sasa namwamini kabisa, yani sasa hivi sina upinzani naye.
Kuna watu ambao hawaamini na pengine walikuwa kama wewe, walikuwa wanamsema vibaya. Unawaambia nini kwa jinsi ambavyo wewe Mungu amekutendea?
Yaani mimi kwa kweli watu wa aina hiyo nitawahamasisha kwamba kumbe nguvu ya nuru ipo kwa Mungu, tuachane na mambo ya uganga.
Tuachane na mambo ya uganga.
La pili sasa, mtume, mimi nimezaliwa kama Kashinje, ina maana kwa watu ambao wamezaa Kulwa na Doi wanafahamu Kashinje ni nani. Sasa basi
Umezaliwa kama Kashinde.
ndiyo, ina maana
Kashinde ni nani? Ni mtu gani?
Sawa, Kashinje ni mtu ambaye Kulwa na Doi yeye huwaga anazaliwa peke yake tu, yana wakati anazaliwa yeye, ina maana huwaga anatanguliza miguu. Kwa wale waliozaa kwa aina hiyo nafikiri wananielewa vizuri.
Ndio Kashinje.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa basi wakati tunaondoka nyumbani na mke wangu, kuna vile vifaa ambavyo hutumika na watu wa aina hiyo.
Na mambo ya uganga.
Ina maana huwaga wakati wa mitambiko vile vifaa huwaga vinatumika, vipo nyumbani kwangu pale.
Ndio.
Sasa wakati wa kuja huku nilitaka nivichome, lakini sasa nikajua hapana, nikivichoma, maana watu huwaga wanasema kwamba ukivichoma vile vifaa unaweza ukawa kichaa.
Ndio.
Sasa basi namuomba mtume anipe nguvu ili nikafike tu nyumbani nivichome.
Ndio. Unatamani ukifika nyumbani uvichome.
Kwani sitamani kabisa mambo ya aina hiyo.
Sasa watu wanasema utakuwa kichaa. Unaamini ukichoma kwa upako utakuwa kichaa?
Ninaamini nikichoma kwa upako sitakuwa kichaa.
Unaamini?
Kwani hapa kuna nguvu kabisa ambayo inatoka kwa Mungu.
Yes. Pigia Yesu Kristo makofi. Hebu sema leo naacha kesi zangu zote. Unaamini? Baba, umefurahi? Umefurahi Bwana Ngwasi?
Hapana, kwa kweli mimi nimefurahi sana yani.
Umefurahi? Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Ngwasi Manama is here glorifying God what the Lord has done to him. He said he was, first, he's apologizing to Apostle because he was not speaking good of Apostle even to this altar. And he said he had a very terrible headache for 4 years. He would rather believe on witch doctors, but not a man of God, because he was not believing into this altar. But his wife advised him to sell the livestock so that to get here in Kawe, Dar es Salaam. So behold, after reaching here to this altar for Rise and Shine, it was on Saturday, and he came here while his head was into pain. He connected to the service on Saturday, and suddenly, while the apostle was teaching, he was delivered completely And he's free from headache until now. He's glorifying for that. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu makofi.